Mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media, ni muda mwingine mzuri kabisa huu, tuko ndani ya mjengo nikiwa na watu wangu wa nguvu kabisa, lakini pia miongoni mwa watu wa nguvu wao ambao mnatuzidi kutu encourage ni wewe mda wetu wa Fety Media ambaye umekuwa na sisi toka Fety Media inaanza, tunajitafuta mpaka hapa tulipofika, tunazidi kujitafuta zaidi. Nikushukuru sana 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 na kuombea kwa Mwenyezi Mungu uzidi kukaa katika hali iliyokuwa njema kabisa, ili tuendelee kukutana hapa Fety Media. Yako mengi ambayo tumekuandalia, tuna full package kwa ajili yako siku ya leo. Cha msingi usibanduke, usikae mbali na media yako hii pendwa Fety Media. Sogeza kiti chako karibu, tega sikio lako kwa ajili ya kupata yale mambo ambayo tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Especially hili jambo kubwa ambalo limekuwa likiwatatiza wengi sana. Kwa nini msanii kama huyu mkubwa aendelee kuwa na imani kama hizo, au la ni mchezo? Kama si mchezo, kuna ukweli gani katika hilo? Namzungumzia Diamond Platnumz bwana, katika mtandao wake huo amepublish kwamba akionyesha taswira fulani yuko chumbani, lakini pia kulikuwa na mjusi kama design kana ameingia na yeye yuko surprise, huyu mjusi kaingia ingiaje mazingira ya nyumbani kwangu ushuani, tena chumbani moja kwa moja. Kwa ni kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana kwa wadau wake au watu ambao wanamfuatilia kwa moja au nyingine katika mtandao wake huo na kuhoji maswali mengi kuliko. Na sisi tukaona si mbaya, tukaleta mada hii mezani, tukaichambua, tukaidadavua, tukuletee kitu ambacho kimenyooka, tukuletee kile kitu juu kwa juu, tukakuacha na question mark. Hapana, tunajitahidi sana kukuletea jambo letu, tunaleta mezani, tunadadavua ili mradi upate kuelewa kipi ni kipi katika hilo ambalo tunakusogezea siku kama hizi za leo. Ndugu yangu, habari gani?
Salama salama. Yeah.
Nzima kabisa.
Mzima wa afya, sijui wewe.
Mungu anasaidia.
Yeah, kweli Mungu anasaidia. Alafu leo Jumapili ni siku nzuri kabisa tumekutana.
Ndio.
Yeah.
Una yapi ya kumwambia mda wetu huyu kipenzi ambaye amekuwa na sisi toka tumeanza mpaka hapa tulipofika?
La kumwambia ni kumshukuru tu kwa sababu support yake ni kubwa sana, aendelee hivyo hivyo kwa sababu na mwenyewe atajipatia habari mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, Tanzania, Bongo Flava, michezo, nini. Yaani kila kitu hapa kipo, matukio mbalimbali.
Vitu kede kede.
Yeah. Kwa hiyo mimi cha kumwambia aendelee tu kutupa support kama hivyo, nasi tutamwakilisha vizuri kabisa. Yeah.
Bana, katika pita pita zetu huko mitandaoni, mitandao yenyewe ndani ndani, ya mtu kama mtu wa umekuja juzi da uwezi ukaijua. Tumekutana na post ambayo ameshare bwana Diamond akiwa chumbani, lakini akiwa amelenga kamera yake dirishani ikionyesha kuna mjusi pale, na amekuwa kama akiimagine, yani anafikiria mjusi like imekuwaje direct chumbani kwangu. Wewe unadhani katika upande huo alifikiria nini kwanza kwa msanii mkubwa kama yeye kushare kitu kama hicho katika mtandao wake, ili hali anajua na fans wengi na mashabiki wengi, kila mtu na akili yake hapo.
Sijajua alifikiria nini kwa sababu sipo akilini mwake. Yeye mimi nadhani tu labda pengine ameamini kwamba ni imani za kishirikina. Lakini hiyo mijusi ni kawaida katika kuzikuta katika nyumba mbalimbali. Ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Kuna watu wamemconnect kwamba huyu pengine ana wasiwasi katika masuala fulani, watu wanataka wamshushe.
Sasa kama hao watu wanafikiria hivyo wanakuwa wanakosea kwa sababu vile ni viumbe ambavyo vimetupa chini ya dunia. Si kwa nini watu wanakuwa wana fikra tofauti. Kwa mfano mtu akimwona paka, kila paka anajua ni mchawi kwa sababu watu wanavitumiaga vitu kama hivyo. Lakini sina imani kama wanyama ni wachawi. Labda ndugu zangu watanisaidia hapo.
Imekuwa ikitumika, yani wamekuwa wakitumika sana
Lakini hizo ni katika imani.
katika imani.
Wenzetu kwenye imani hizo ndo wanajua kama kile kitu pengine naye yupo katika chama shama. Yeah.
Kwa kila mtu lazima chama ile mali ajue kwamba hiki kitu hiki si cha kawaida. Wengine wana wazee wao wanawaambia bwana, ukiona ishara hii na hii,
Lakini kwa mfano wewe ukiona mjusi hapa unaweza ukadhani kama kuna mtu anakuja kukuloga.
mazingira ya uswahilini kwangu, nyumbani kwangu, ndani kwangu na hali yangu nilokuwa nayo.
Sehemu yoyote ile mjusi anapita, na wale ni mjusi ambao wanapenda sana kushinda ndani. Shona, kwa hiyo sishangai kumuona mjusi, ila kama kuna watu ambao wameweka fikra tofauti wanakuwa wanakosea.
Nakwambia vita hiyo bwana. Mbosso katoka mtoto wa kutoka wapi huko?
Pwani kama sikosei.
Mtoto wa pwani, vita imeanza.
Sina imani kama Mbosso amefanya kitu kama hicho. Hizo ni fikra za watu. Watu wanaunganisha matukio siku zote, yani tambua watu wanaunganisha matukio. Hata kwa mfano umegombana na mtu hapa, shona, afu akapata na tatizo labda kichaa, ndio yule yule, shona. Kwa sio vizuri kuunganisha matukio kwa sababu hamna mtu ambaye anakuwa na uhakika.
Ndio.
Yeah.
Pia kuna kitu ambacho amekiposti hapo kimeshtua wengi pia.
Kimeshtua wengi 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 sana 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 sana, kutokana pia huyu ni msanii mkubwa, kwamba kila kitu ambacho huwa anakifanya pia lazima kinakuwaga na ukubwa fulani hivi, kwamba aliandika katika mtandao wake huo almaarufu Snapchat. Wengi sana wamekuwa wakiutumia kwa miaka hii ya sasa kwa ajili ya kuendelea kupush kazi zao, licha tu ya kwamba inavyojulikana kibongo bongo hapa matumizi na the wanavyotumia wao ni vitu viwili tofauti. Bwana Diamond Platnumz bwana alipublish hivi